Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo makubwa anayofanya Mheshimiwa Rais, nimesoma taarifa hizi, lakini mimi natokea kamati ya utawala na serikali za mitaa. Hiki kinachoendelea kuhusu matumizi ya fedha za serikali kimenishtua na kikanifanya nijiulize sana, dhamira ya hawa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ni ipi? Ikiwa Mheshimiwa Rais anahangaika huko kutafuta fedha, anazileta hapa, hiki kinachoendelea huku ni kitu gani? Leo tumeona namna amehangaika, ameleta hela za Uviko, watu wameenda kujificha, yale mapato ya ndani ambayo walipaswa kutekeleza miradi hayafanyi kazi iliyokusudiwa, maana yake wanajificha kwenye Uviko na vitu vinavyofanana na hivyo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma taarifa hii ya kamati ya kudumu ya Bunge hesabu za serikali za mitaa ukurasa wa 6, utaona mambo yalivyo magumu sasa hivi. Kwanza wamesema ununuzi wa bidhaa za thamani ya shilingi bilioni 7.9 ulifanyika bila idhini ya bodi, kwamba taasisi zinajiendesha zinavyotaka. Mamlaka imeteua mwenyekiti wa bodi pale ambaye ni mteule wa rais, lakini wao wanaenda kufanya matumizi bila kushirikisha bodi. Hii ni hatari kama tutaiacha, Mheshimiwa Spika. Lakini wameenda mbali, kuna hapa bilioni 3.84. Hizi ni ununuzi wa bidhaa ambazo zimenunuliwa bila kuwa kwenye mpango, na hapa halmashauri 24 zimehusika. Ukisogea tena kuna bilioni 5.34 katika halmashauri 39 wamefanya manunuzi bila ushindanishi wa bei. Hizi zote ninazotaja Mheshimiwa Spika ni fedha. Lakini ukienda kuna bilioni 1.2 zimetumika bila kuwa na hati ya kuagiza vifaa kwa maana LPO kwenye halmashauri 14. Wamesogea mbali, ununuzi wa thamani ya bilioni 2 bila kushindanisha wa dhabuni. Mheshimiwa Spika, hii ni hatari kama tutaacha jambo hili. Mimi niombe sasa bunge lako tukufu, kwa kweli tuone namna ya kuchukua hatua. Kama hatutachukua hatua hii ni hatari, tutakuwa tumsaidii Mheshimiwa Rais. Na hawa wote ambao wamehusika wawajibishwe kwa mujibu wa sheria ili iwe fundisho. Mheshimiwa Spika, bunge lako hili tukufu, naomba kabisa safari hii tusiache kuchukua hatua kwa hawa watu. Tutoe maelekezo thabiti ya kuhakikisha serikali inafanya kazi yake ya kuwajibisha hawa ambao wamehusika na vitu hivi. Lakini Mheshimiwa Spika, mambo yanayofanana na hayo hayo yako ukurasa wa 11 kuhusu 10% ambayo inatengwa kutokana na mapato ya halmashauri. Kimsingi fedha hizi kanuni zinaeleza wazi, sheria inatamka wazi kwamba ukishakusanya mapato yasiyolindwa 10% nenda kakopeshe kwa wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kanuni inasema kakopeshe 4 4 2. Ambaye hatumii formula hii, Mheshimiwa Spika, huyu ana jambo baya na sisi, hamtakii Mheshimiwa Rais mema. Na sisi kwenye kamati yetu ya usemi tumesema sana na hizi halmashauri, lakini hawatekelezi kwa sababu wana jambo lao, na jambo lao ni hili: halmashauri 154 zimeshindwa kukusanya bilioni 47.1.01 ambazo zilipaswa kurejeshwa kwenye vikundi. Mheshimiwa Spika, fedha hizi ni nyingi. Sisi tumepiga hesabu kwenye kamati yetu, tumebaini karibu bilioni 65 kila mwaka zinatengwa kwenda kukopeshwa. Hizi fedha ni mtaji wa kuanzisha benki kabisa, lakini fedha hizi haziendi kama ambavyo kanuni inataka na hazikopeshwi kwa kuzingatia utaratibu. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba kamati yako ya usemi, tumekuwa wabobezi sana kwenye eneo hili, tupe fursa twende ndani tupate muda wa kutosha, tukuletee taarifa sahihi kwenye asilimia hii 10 tu, kwa sababu hizi ni fedha nyingi ambazo kusudi la serikali ni fedha hizi zikasaidia kule chini, pamoja na kwamba tumeshashauri hapa sheria hiyo iletwe ifanywe marekebisho ili kundi la wanaume nao wanufaike. Sasa kundi hili linapoenda kunufaika, kama hatuna mekanizmu ya kuisimamia na tunaletewa na CAG taarifa hii, Mheshimiwa Spika, hii sio sawa, hatumsaidii Mheshimiwa Rais kwa namna hii.